Karibu sana ndani ya Ayo TV, karibu ndani ya Millard Ayo Sports. Mimi naitwa Pasco Mwakioma, MC Mwakioma. Sasa kumekuwa kuna taarifa nyingi kwenye sports, tukiachia mbali tetesi za usajili na vitu hivi na vile ambavyo vimekuwa vikiendelea. Kubwa sana ni kumuhusu Feisal Salum Feitoto. Huyu ni kiungo wa Yanga, Feisal Salum Abdalla Feitoto, ambaye pia aliandika barua ya kuaga mashabiki wa klabu hiyo, japo hakusema anakwenda wapi, lakini amekuwa akihusishwa na klabu ya Azam. Alikuwa amekihusishwa na klabu ya Azam kwamba tayari wameshaingia naye katika dili, lakini bado Azam wenyewe hawajathibitisha. Lakini pia Yanga wamekuwa wakiwa na majadiliano ya hapa na pale kuhusiana na Feisal Salum, na kubwa likiwa linasemekana ni kuhusiana na swala tu la maslahi. Sasa asubuhi ya leo Alhamisi ya Disemba 29 ameichezea timu yake ya zamani ya JKU kwenye michezo ya kirafiki dhidi ya Mlandege kwenye uwanja wa Mao Zedong, ambao JKU walifanikiwa kupata ushindi wa mabao 4-2. Katika mchezo huo Fei alichezea dakika 45 za kipindi cha pili, ambapo wakati anaingia Fei JKU walikuwa tayari wapo nyuma kwa mabao 2-0. Lakini baada ya kuingia Fei JKU wakafanikiwa kusawazisha mabao hayo na kuongeza mengine mawili, huku Fei akifunga moja kati ya mabao hayo manne na akiwa na msaada mkubwa wa kupatikana mabao hayo. Mwandishi wa habari alijaribu kumfuata Feisal ili aweze kuzungumza naye, na Fei mara baada ya kumalizika mchezo huo hakutaka kuongea na aliomba kutokuzungumza chochote. Mwandishi wa habari Abubakar Kisandu alimnukuu, "Naomba nisiongee chochote, naomba sana, ikifika siku ya kuongea nitaongea." Si mara ya kwanza kwa Fei kuonekana kucheza JKU, kwani ndio timu yake ya zamani aliondoka mwaka 2018 kabla ya kujiunga na Yanga. Jumamosi ya Disemba 24 kupitia mitandao yake ya kijamii Fei aliwaaga wana Yanga, huku timu yake hiyo siku hiyo hiyo ikitoa taarifa ya kuwa bado Fei ana mkataba na Yanga mpaka Mei 30, 2024. Hivi karibuni ziliibuka taarifa za kuwa Fei huenda akajiunga na Azam FC kutokana na dau nono aliloahidiwa, ambapo yeye binafsi aliwahi kusema hachezi mpira kufurahisha watu bali anacheza soka kwa kuangalia wapi kuna maslahi. Kwenye mitandao ya kijamii ukipita yamekuwa yakisema mengi, wengine wakisema kwamba amejengewa bonge moja la mjengo kule Fumba, yaani Zanzibar. Tuna wengine wakisema amenunuliwa gari aina ya Range. Lakini pia wengine wakiendelea kuhusisha kwamba na sasa anaelekea katika mapumziko kule Dubai. Hayo yote yanasemwa, lakini wote tunasubiria kujua ni lipi hasa Feisal ataliongea pale itakapofika ligi kuanza. Je, ataonekana akiwa amevaa uzi wake ambao watu wa Jangwani wamemzoea kuvaa, au ataonekana ameuvaa uzi wa wauza ukwaju? Hayo yote hakuna mwenye majibu. Nikute Instagram natumia jina la MC Mwakioma, ni mshereheshaji. Ukiwa una harusi na send off, ni cheki Instagram.